Mnamo mwaka 1979 na 10, katika poli la akiba, milima mikubwa kabisa Uluguru, ndipo alitokea majambanoko, majambazi hayo, majasusi kutoka bara la Asia, lakini pia akawa amepitia kuogelea kwenye bahari ya Hindi, paka kutokezea Tanga kote kule Singida, paka kule Manyara. Bwana mmoja ambaye pia alikuwa na mwenzio ametoka kukuiba akaweza kudondoshwa na bodaboda. Mapigo ya moyo akaanza kwenda kasi. Huyu simba au nani? Sasa mimi huyu simba au Haji Manara? Samani wewe, mimi sio Yanga. Nitakupiga risasi. Uko wapi? Basi lile bwana simba likali linachungulia, linaunguruma tu, linatisha. We, mara katokea Masai. Saitoti akiwa pale na mkuki wake, anasema kijana unasumbuliwa na huyu. Ayo anatisha. Nitakupiga, nisaidie kunitoa katika msitu huu mkubwa. Unasikia nunguruma? Aha. Oh, nishajua ana silaha, nitamuibia huu hii silaha. Inaonekana huyu simba hajamzuru kwa sababu ya hiki kitu. Usishike, achia wewe. Samahani, unajua mimi nataka kujitetea. Niachie, niachie nipambane na simba. Haya, unaniachia kwa ng'ombe. Hao bwana wanapigana wenyewe. Tulia. Bwana, nakupigia nisi. Achia hii. Ngoja nikuibe, itanisaidia mbele ya safari. Kwe. Huyu huyu hajui matumizi yake, ngoja nimfuate nikamlalue. Utopolo, we Utopolo, simama. Utopolo. Simba, Simba basi bwana, mimi hapana. We, mimi sasa Utopolo ndakupiga risasi. Zimeisha. Basi pale Saitoti alikimbia kuja kuokoa jahazi. Lusha, usiniue. Hapana, sikui wewe namuua huyo simba. Basi pigwa pale. Lele Masai Saitoti akawa ameokoa jahazi. Lakini Utopolo akabaki anashangaa. Nimepona. Ile silaha hii hapa. Hii nitupe. Hizi vitu vya wazungu. Ngoja nitumie vitu vya asili. Yani singekuwa hii. Saitoti ubarikiwe. Ara Saitoti, ore Saitoti. Mimi ndio ore Utopolo. Basi Saitoti aliamua kuondoka na kumwachia Utopolo silaha kali ya kujilinda. Mkuki, mkuki. Basi ulikuwa nami mtafsiri wako Kalungu yeye Nganga na Shelida na 09.